Wale pale, wale pale, wale pale, wale pale. Chukua, chukua, ingiza kwenye ambalo.
Yes. Who is like?
Sasa mimi natoka Tumbatu, si muda mrefu nilipata simu nyingi za wananchi kutaka kuhakikisha kama tukio hilo ni la kweli, na kwa wakati ule mimi niliwaambia ndio la kweli, na mimi nateremka sasa hivi uwanja wa ndege ili kuikabili hali hiyo. Lakini wajue tu kwamba hili ni zoezi na tulifanya makusudi kwa kujitayarisha. Inapotokea dharura, dharura haiagi, na lazima inapotokea tuwe tumeweka lakini kila mmoja wetu anajua jukumu lake na anajua wapi wapi anahitajika kutoa msaada wake na huduma yake. Tusipojipanga, ikitokea dharura tukaenda kama kundi, tunaweza kusababisha maafa zaidi. Lakini tukienda wakati tunajua majukumu yetu na tumejipanga, tunaweza kupunguza madhara ya majanga hayo na kuweza kuwasaidia wenzetu pale linapotokea tatizo la aina hiyo. Kwa hivyo wale wote waliopata mshtuko tunawaomba tu wastahamili, ni zoezi na zoezi hili litaendelea kama ulivyo utaratibu, litaendelea kila mwaka kwa maana ya partial exercise, lakini kuwa tutakuwa na utaratibu wa kuendesha mazoezi haya kila baada ya miaka mitatu kama inavyohitajika na taratibu za kidunia. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wetu hawa wote wawili kwa kazi kubwa ya maendeleo wanayoiletea nchi yetu, lakini vile vile hususan kwa jitihada zao kubwa katika kukuza sekta hii ya anga, lakini pia sekta ya utalii katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, natumia fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa SEGAP ambao ni wataalam na washauri wetu tunaofanya kazi nao kwa karibu na kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na zoezi hili. Mara ya mwisho kabisa zoezi hili kufanyika katika uwanja wetu ilikuwa ni mwaka 2004, ambayo ni zaidi ya miaka 18 hivi sasa.